All right, thank you very much, Emmanuel Toy, and you've said it right. After the Azimio la Umoja coalition is officially launched at the KICC, they're going to be having their first rally ever after that unveiling of the coalition, and it is going to be happening here at the Jacaranda Grounds in Embakasi East, where already, as we speak, supporters of the Azimio la Umoja movement have already started coming in here. And if my cameraman can zoom in, you will realize that right now it's just matters to do with entertainment, even as different aspirants continue to bring in their supporters as well as those who support the Azimio la Umoja movement. We understand that President Uhuru Kenyatta might be making his way here, accompanied by Raila Odinga, who is set to be unveiled as the Azimio la Umoja candidate, as well as other principals in the One Kenya Alliance for their first rally here at the Jacaranda Grounds. And of course, the supporters as well as Kenyans ready to hear what the Azimio la Umoja has in place for them when it comes to the matters to do with the 2022 general election that is going to be happening on the 9th of August, whereby Azimio la Umoja will be fielding Raila Amolo Odinga as their candidate. And of course, I want to speak to some of the people here to just have a feel of what they have to tell us concerning matters to do with this rally, this Jacaranda Grounds rally that is going to be taking place this afternoon here at Embakasi East. Thank you very much for joining us here on KTN News. Just come closer. You're going to be telling us maybe some of your expectations. First and foremost, you tell us your name and your expectation labda kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yakifanyika hapa katika uwanja huu wa Jacaranda. Kwanza kabisa, jina lako.
Kwa majina naitwa Sami Babu, ni kutoka hapa Embakasi Central, na hapa tuko Embakasi East Jacaranda Ground. Tumekuja hapa tukiwa kama sisi, nikisimamia vijana kama Mount Kenya, tuko pamoja na Azimio la Umoja ili tubadilishe maisha ya Kenya yetu.
Labda unaweza kutueleza ni kwa nini wewe hasa umeamua kufika hapa kwenye uwanja huu siku ya leo?
Nimeamua kufika hapa sababu mimi ni mmoja wa Azimio na mimi ni Mkikuyu kutoka Mount Kenya, kutoka Murang'a, na tubaduki tulikuwa tunasema hatuwezi kubali kiti ende huko Ruguru, lakini sasa tumeamua kuipeleka.
Labda unaweza kutuelezea, unatarajia labda ni baadhi ya hotuba ambazo zitakuwa zikitolewa hapa na viongozi mbalimbali, expectations maybe in the speeches from the president Raila Odinga, ni yepi ambayo unatarajia atakuwa akiangazia labda?
Naangazia vile uchumi inaenda ikizorota na ataleta Wakenya kuwa kitu kimoja, ili vita ile ilikuwa ya ukabila itaisha. So, kwa speech yake anataka kuunganisha watu kuwa kitu kimoja, na ndio inaitwa Azimio la Umoja, na yote inawezekana.
Naam, asante sana. Wacha nimhusishe kina dada, vile wanasema ni gender balance. Asante sana kwa kuungana nasi hapa, na wewe utakuwa ukitueleza tu jina lako na labda umetoka maeneo gani hapa katika eneo ama hapa nchini ama hapa Nairobi, na labda matarajio yako hapa siku ya leo ni gani?
Mi naitwa Caroline Wanjiru Kemani. Caroline Wanjiru Kemani, na kwa hii mi natoka hapa hii Embakasi East, hii mtaa ya Soweto, na sisi expectation yetu kubwa ni sisi tunafuata direction ya rais wetu. Akituambia tuende hivi hivyo ndio tunaenda, na amesema tuende Azimio. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa sababu ya Azimio, na expectation yetu kubwa ni kungojea venye yani tunataka atuonye tupate vitu kama majob hivi, tupate venye tutapata matenda za county once uongozi ya baba imeingia.
Na tayari ninaona kuna wale ambao labda wamefika hapa ambao ni wafuasi wa mirengo tofauti tofauti. Je, ukiangalia siasa za hapa, siasa ambazo zitakuwa zikiendelezwa hapa, unaona kama ni siasa za aina gani?
Siasa za hapa ni sisi especially hii kiti yetu ya Embakasi East juu kiongozi wetu ni Babu Owino. Kwa hivyo Babu Owino akiwa kiongozi wetu, siasa za Embakasi East mostly zinakuwaga ni za ODM. Sasa sisi hatutarajii vingine.
Kwa hivyo kuna wale ambao watasema labda Azimio ikiwa ni chama kimoja hivi na kuna vyama vingine ambavyo vimeungana labda kuhakikisha kwamba wameunga Azimio. Je, wewe unaona kama maswala ya vyama sana sana yatazingatiwa kwenye uchaguzi ujao?
Vyama sana sana mimi naona kila mtu tukielekea Azimio.
Hizi chama zingine zote ndogo ndogo venye zimekuja, lakini uchaguzi mkuu tunaomba waweke iwe ni nini moja ya Azimio.
Naam,
Wafunge hizo chama zingine.
Naam, asante sana. Ni muhimu kusikia maoni ya wananchi kuhusiana na swala la vyama. Acha nizungumze na mwingine mmoja. Utakuwa ukitueleza jina lako na wewe ni mkazi wa eneo lipi ambaye umeweza kufika hapa katika uwanja huu wa Jacaranda, na tunatarajia siasa zitakuwa zikishika kasi hapa. Matarajio yako labda ni yepi?
Kwa majina naitwa Felix John Mumo, nakaa mimi ni mkazi wa Kasarani constituency. Sasa tumekuja hapa kujumuika pamoja hapa, tunangoja mkubwa wetu ndo akuje, Raila Amolo Odinga.
Na nikiangalia sijui, lakini nikiangalia naona wewe ni kijana kijana tu. Hebu nieleze wewe kama kijana, nikitumai wewe ni kijana kwa mtazamo, umeona siasa za Kenya zimekuwa zikiendelea vipi? Unaona kama vijana wamekuwa wakihusishwa na hali imekuwaje?
Sasa nikisema kwa kitengo cha vijana nikiongea, kuna masuala tofauti ama baina yamekuwa, yani sisi vijana tumekuwa tukitupiliwa mbali kama miswada. Sasa hapa kuna talanta kama Kasarani kuna talanta kubwa sana ya mpira na project mingi sana tunangoja tu tufanyiwe, lakini tunaona viongozi wetu wenye tulichagua hawakuweza hata kutimiza kwa hizo miaka tuliwapea. Sasa tunaona lazima sasa tuangaliane na ndo tukue fiti kwa kuchaguana sasa tena.
Kwa hivyo vijana unaona kama wanahusishwa kwenye uchaguzi ujao, unaona kama vijana wanahusishwa sana?
Kwa sasa kama kipenga cha structure ya ODM naona sasa tuko gangari kabisa, na ndo iko na structure hiyo, ndo chama iko na structure kabisa, ndo naona sasa vijana sasa tunaenda kufaidika.
Naam, asante sana kijana kwa maoni yako hayo. Nizungumza na wa mwisho hapa apate kutueleza tu naye maoni yake kuhusiana na mkutano huu ambao utakuwa ukifanyika hapa katika uwanja huu wa Jacaranda. Utatueleza tu jina lako, wewe ni mkazi wa eneo gani mwenzangu?
Mimi asante sana kwa majina ni Evans Mokaya ama Ndevu. Mimi ni mkaaji wa Soweto hii. Hapa ni kama kwetu, maana tumekaa miaka mingi sana huku. Na tukisema sana tunafurahia, maana hii uwanja ni kama uti wa mgongo wa wanasiasa. Ijapokuwa tangu mwaka tuchague 2002 tukiwa na Kibaki, hapa ndio Raila amekuwa akikuja, lakini wanakuja kutupa maneno yao na sifa nyingi, lakini uwanja unabaki vile ulivyo. Hasa umebaki kama open space, ingawa imekuwa ni kama uti wa mgongo wa wanasiasa. Huku uwanja huu unang'ang'aniwa. Ijapokuwa hii ni nchi ambayo tunakubali kama wangeweza wakikuja na mambo yao mazuri. Tuna watoto ambao tunalea hapa, wamekuwa wakicheza mpira huku, lakini unaona ukiona ni mawe tupu, ambapo tufaidi sisi wenyewe. Unaona hapa ikiwekwa uwanja uwe nzuri, itaweza leta manufaa mengi, maana kuna michezo mingi, kuna watoto wako na talent nyingi, itaweza zuia hata ukora ukora na ukorofi mwingine mama, maana uwanja mkubwa uwe sehemu za tennis, kuna uwanja wa football na mambo mengine. Lakini end of the day huwa wanaja wanatupa mao yao mazuri, maana ni kama soko. Soko napenda kuuza, wauza nguo zako kwa bei yako unaitaka, wanabiashara ni wengi na kila mmoja anasikika kwa sauti. Huwezi enda kukaa kwa soko uongoje mtu apite bila kwa sauti kwa bei ambayo unafanya. So
Kwa hivyo unasema kwamba leo mkutano wa leo unatarajia kwamba waweze kuangazia swala la uwanja huu haswa?
uwanja huu hasa, manufaa wa uwanja huu watatuachia nini? Maana sisi ni viongozi wa tunachagua hapa kwa yale sera wanapotupea. Sera ya kwanza ambayo tunataka kujua ni ile changamoto ya uwanja, watuachie nini sifa za matunda ya hapa, ili nazi watoto wetu wafurahie pia. Hata akiwa pale watoto wakiwaambia hapa uwanja ulijengwa na fulani, wanafurahia. Hata yeye akikuja aone kuna patazamu wenyewe watafurahia, maana watoto hapa wanazaliwa ni wengi sana. Huu ni mtaa unaendelea kukua kila wakati.
Naam.
Yeah.
Na tukizungumzia kuhusu siasa za nchi, unaona zinaelekea vipi ikiwa leo ni siku kuu ya Azimio la Umoja kuwa muungano?
Siasa sasa imeshika kazi, maana imefika ni wakati wa uchaguzi ambao tunachagua. Siasa wa uzima wa leo ni ile sisi tunaongojea mtarajiwa wetu kiongozi ambao ni Raila Amolo Odinga ambaye ameshikilia bendera kwa siku nyingi. Maana unapoenda kukimbia katika msituni, si siku ya kwanza utaweza toka bure ama upate suara.
Naam.
So kwa leo tunashukuru kwamba tutapata ujumbe mpya, na wale ambao wanakuja hapa tunaomba tu ni amani, mpe mtu masikio unaende zako.
Naam, asante sana. Nitakuwa nikirejesha kule kwa Toa, lakini kabla ya kurejesha kwa Toa nizungumze na mrembo wa mwisho hapa apate kutueleza tu la mwisho hapa tu. Utatueleza wewe ni nani, umetoka upande gani, na vile vile naona nikikuangalia kwa mtazamo wewe ni kijana kwa utaweza kutuelezea hali iko namna gani kwa vijana hapa nchini ikizingatiwa kwamba Azimio la Umoja na kinara wa Chama cha ODM ambaye anaweza siku ya leo kuzinduliwa rasmi kama mwaniaji wa kiti cha urais. Unaona kama ameweza kuangazia masuala ya vijana kwenye siasa zake za Azimio la Umoja?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Genesis Haji. Mi ni mkazi wa hapa Soweto, specifically hapa Kibagare. So mimi in most cases hizi siasa mi naona vijana viongozi waweze kuangazia mavijana, mayouth sana sana, juu mayouth wamekosa kazi. So akishakosa kazi unapata they engage themselves kwa vitu zenye hazifai. So nilikuwa ningependa kabisa wakati viongozi wanarudi wanakuja hapa Jacaranda Ground waangazie mavijana kabisa. Tulikuwa na kazi wakati kazi ilikuwa ile kazi mtaani ikaisha, hii nilikuwa inasaidia mavijana sana. So at the moment ile siku venye wanakuja leo, kitu tunajaribu kwa pili na viongozi wa consider mavijana sana. Alafu swala na njaa, njaa imezidi kabisa. Viongozi wazungumzie njaa, chakula imepanda, kila kitu, maisha imepanda yani. Tumepata hata hatuwezi afford chakula, watu wameamua sasa kurudi manyumbani. So viongozi wazungumzie hiyo swala la lower food price. Hiyo kabisa wajaribu kuzungumzia hiyo wakati wanakuja. Ndio tuna expect wazungumzie. Viongozi mahali wako kabisa waangalia mavijana, njaa imekuwa kubwa sana.
Naam.
Yes.
Asante sana, asante sana kwa maoni yako, bila shaka itakuwa yakizingatiwa hayo. Of course, I've been speaking to residents and supporters of the Azimio la Umoja who are giving their varied reactions and views concerning matters to do with the leadership in the country. I've been speaking to Kenyans. Now I want to take you to Emmanuel Tobak in KICC, where most of the people who are attending the delegates meeting are leaders affiliated to the Azimio la Umoja, to just have a feel of what is happening there.